Ambaye hu entertain sana mitandao kwa maana ya watu wanavyo comment mtandaoni, sio vitu ambavyo vinakuumiza sana. Ni kwamba uliamua tu kwamba sasa mimi sitaki kuweka akili yangu sana mitandaoni, au unaona vinakuumiza lakini unakaa kimya?
Naweza nikasema kwa kweli sijai kuumizwa na kitu mtandaoni.
Ndio.
Hilo ni kitu kwa sababu sijui mwenye moyo wangu ama ni kabila yangu si wa kule, ni watu strong. Kwa hiyo si huwa naona kwa sababu mwanangu tayari ni maarufu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni one package. Kama alikuwa maarufu, asingekuwa maarufu, sidhani kama hata tungekuwa tunaongelea. Lakini kwa sababu ni maarufu na ndio yani iko hivyo, kwa hiyo lazima nikubaliane na hii hali. Yeah, kwa hiyo najua angekuwa Hamisa tu ni mtu wa Hamisa tu huko sijui wapi, hakuna mtu angemuongelea by the way, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini kwa sababu Hamisa ni maarufu, ni kioo cha jamii, hiyo inakuja kama package yake, yani kwa sababu ni maarufu na vitu vingine nikubaliana navyo kama mzazi. Kwa hiyo nishajiset tangu mwanzo kama hivi vitu vipo, nikubaliana navyo na maisha yaendelee.
Sawa, okay, uko kwenye mitandao najua una page yako ya Instagram na mara nyingi tunakuona namna ambavyo ukiingia kwenye mitandao ukiona watu wanamwataki mwanao, kuna namna ambavyo inakuumiza kwamba kwa nini mwanangu, kwa nini mwanangu?
Kama mzazi vinauma sometimes, lakini unashukuru, alhamdulillah, maisha yanaenda. Yeah, unashukuru tu Mungu kwa sababu kila kitu unamweka Mungu mbele.
Yeah.
Mi kitu ambacho naamini Mungu mbele. Yaani hata mtu kama anakutukana, unajiuliza wewe ananitukana. There's something inside. Yeah, labda kuna chuki, labda kuna kitu anakiona kwa Hamisa. Hawezi tu mtu kwa kurupuka kumtukana mtu hakuna sababu. Lazima kuna kitu anakiona ndani ya Hamisa. Labda akifanya vile basi ataanguka ama hivi. Lakini mimi naamini Mungu mbele. Kila kitu ni Mungu.
Kwenye Okay.
Ni la mwisho.
Niliona comment yako unamjibu mtu alikuuliza, nimeona kama umepungua ni kisukari mama, mtu ambie, ukamwambia nimefanya surgery, ndawapa namba ya daktari na sitaki niulizwe tena. Ni aina gani ya surgery uliyofanya?
Nadhani nilijibu pale na niliwaambia na nitafanya interview kwa ajili ya kuelezea hilo, sio leo. Leo nimekuja kwa ajili ya kusupport wanawake wenzangu.
Lakini muonekano huu ni kutokana na surgery uliyofanya.
Nimesema nitaongelea next time.
Okay.
Sio leo.
Hapo hapo mama, nikupongeze pia kwa kuhudhuria pia leo siku ya Huba Huru event ambayo pia imehusu akina mama. Kama mama ambaye una mtoto ambaye ni star, anazungumziwa kwa mambo mazuri na mabaya pia, neno moja kuhusu watu ambao wanamzungumzia mwanao, na kama mama ambaye mwanao ni star pia, vitu gani unachukulia hasa unapoona vitu vinaenda against tofauti kuhusu mwanao?
Mi kwanza wasichana naambia wafanye kazi.
Naam.
Tuache, waache maneno maneno, waache short time. Ufanye maneno. Unajua watu ambao hawamjui Hamisa ndio wanamuongelea kwenye mitandao. Watu wanaomjua Hamisa, Hamisa ni mwanamke hodari, mwanamke anayefanya kazi.
Sasa.
Kwanza mimi mwenyewe na mwanangu niko very proud. Sio kusema na nani kwa sababu ni mtoto wangu. Yaani Hamisa akipewa kazi anafanya kazi. Labda mngeweza hata kuuliza kwenye makampuni ambayo amefanya nao kazi. Yuko ni mtu ambaye ameconcentrate na kazi, hana longolongo. Alafu kitu kingine, Hamisa ana rafiki mmoja tu. Leo labda nimwambie.
Okay.
Hajawahi tangu amekuwa maarufu, hajawahi kuwa na rafiki wa pili. Ana rafiki huyu anaitwa Bambina.
Moja.
Nendeni Instagram yake anaitwa Bambina Me. Huyo tu ndio rafiki yake ambaye anaweza kuja nyumbani kwetu akalala akaamka kama nyumbani kwao. Hajawahi kuwa na rafiki mwingine. Ana rafiki huyu anaitwa Bambina Meki.
Kwa maana hiyo kwamba Rushaynah hakuwa shoga yake
Sitaki kuongelea hilo, nimewambia Hamisa ana rafiki huyu.
mmoja.
Juzi alizungumza yeye mwenyewe akasema kwamba watu wampumzishe basi kwa sababu amekuwa akimsema sana na mara nyingi alizungumza hicho kitu.
Wewe ukisema wewe sitaka kupumzishwa.
Kama mama pia wewe unamshauri nini hasa anapopitia situation kama hizo?
Yeah. Subra, subra. Kila kitu kinapita. Alafu kama mitandaoni vitu ni siku mbili siku tatu wameshasahau watu.
Okay.
Basi mama ukapumzike.
Okay, nashukuru sana.
Nashukuruni sana. Na sana.
Asante. Asante.
Mama anatia kicheko sasa ile inaishia kwenye mdomo hapo. Unashindwa kuitoa.